Kang'ata amebanduliwa katika wadhifa wa kiranja wa wengi katika bunge la seneti. Uamuzi huu uliafikiwa katika mkutano wa chama cha Jubilee, chama cha Jubilee kikisema kimekosa imani naye. Nafasi yake sasa imechukuliwa na Seneta Kimani Wamatangi wa Kiambu.
Chini ya mwaka mmoja baada ya kuteuliwa katika wadhifa wa kiranja wa wengi katika bunge la seneti, seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata amefurushwa kutoka wadhifa huo na chama cha Jubilee. Wadhifa huo sasa ukichukuliwa na seneta wa Kiambu Kimani Wamatangi, uamuzi ulioafikiwa katika mkutano wa maseneta wa Jubilee.
We've had a resolution that Mr. Irungu Kang'ata ceases to be the Jubilee Chief Whip in the Senate and he's replaced by Senator Wamatangi.
Chama cha Jubilee kinasema kubanduliwa kwa Kang'ata kulitokana na uongozi wa chama sawa na ule wa bunge kukosa imani naye. Kang'ata aliwahi kumwandikia barua Rais Uhuru Kenyatta, barua akisema ripoti ya BBI sio maarufu katika eneo la Mlima Kenya.
You're supposed to keep the confidentiality of the meeting, keep the confidentiality of what it is we have discussed. But if after talking, immediately you go out and expose those who you talked with and what you said with them, then that is not acceptable, and that is his biggest failure as a leader. And therefore, the rest of the leadership in the Senate are not able to trust him going forward. How then can they ever talk freely when he's there, when they don't know what he's going to say outside to the media and to his friends? So it is that breach of confidentiality which has made his position untenable.
Kang'ata kwa upande wake akishikilia kuwa msimamo wake mkali kuhusiana na ripoti ya BBI umesababisha kufurushwa kwake, akisisitiza kuwa ataendelea kushabikia ukweli.
I am undergoing today, I will remain a person who is steadfast, who talks the truth. Because even the Bible tells us the truth shall set us free. What I wrote concerning BBI, I did not insult anyone. I did not at all belittle the government at all. I even offered solutions. But imagine, today I'm being kicked out just for speaking the truth.
Maseneta wanaomuunga mkono Kang'ata wakisisitiza kuwa anabanduliwa kinyume cha sheria. Ubabe wa siasa ukiendelea kuhusiana na ni mrengo upi ulio na idadi ya wengi wa maseneta. Kinachodhihirika ni kuwa Seneta Irungu Kang'ata hataendelea kushikilia wadhifa wa kiranja walio wengi katika bunge la seneti.
So we have no, we have opposed this process. We are going to stand with Senator Kang'ata. We are going to oppose any fraudulent process that is going to be brought to the Senate. We want the Speaker to make first the ruling of our removal last year before making the ruling of Senator Kang'ata. And in the Kang'ata, we want the evidence be tabled, including the numbers that signed against his removal and the signatures before we can proceed to say has been removed. So as we stand here, Senator Kang'ata remains the majority whip in the Senate.
Yanajiri hayo, jopo la kutatua kesi kuhusu migogoro ya vyama vya kisiasa ikisimamishwa kwa muda kuondolewa kwa maseneta maalum hadi kesi zilizopo mahakamani zitakapoamuliwa. Maseneta sita maalum walibanduliwa na chama cha Jubilee Jumatatu wakidaiwa kuwa waasi wa chama. Hatua ya chama cha Jubilee kuwafurusha wale wanaoendana kinyume na chama inaonekana kuweka sasa uwanja tayari kwa ajili ya makabiliano dhidi ya ripoti ya BBI. Kinachodhihirika zaidi ni ubabe baina ya wandani wake naibu wa rais William Ruto na wale wanaounga mkono ripoti ya BBI. Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.